Vizuri. Ainuliwe Bwana, ainuliwe Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana. Ainuliwe Bwana, ainuliwe Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana. Inuliwe Baba, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo. Baba, Barikiwe. Mungu awatendee mema. Pale kupunguza kajasho kametoka, wacha Mungu azidishie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tujipigie makofi. Amen. Mungu wetu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Naona kila mmoja amecheza hapa, hakuna mwenye haja acheza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha watoto. Watoto karibuni, nafasi hii ni yenu.
Around the corner,
Jesus coming.
Around the corner,
Jesus coming. Around the corner, Jesus coming.
Around the corner,
Jesus coming.
Around the corner,
Jesus coming.
Around the corner,
Jesus coming. Around the corner, Jesus coming.
Pale pembeni,
Yesu waja.
Pale pembeni,
Yesu waja.
Pale pembeni,
Yesu waja. Pale pembeni, Yesu waja.
Pale pembeni,
Yesu waja.
Pale pembeni,
Yesu waja.
Pale pembeni,
Yesu waja. Pale pembeni, Yesu waja.
Mwambie mwenzako,
Yesu waja.
Mwambie mwenzako,
Yesu waja.
Mwambie mwenzako,
Yesu waja. Mwambie mwenzako, Yesu waja.
Mwambie mwenzako,
Yesu waja.
Mwambie mwenzako,
Yesu waja.
Mwambie mwenzako,
Yesu waja. Mwambie mwenzako, Yesu waja.
Around the corner,
Jesus coming.
Around the corner,
Jesus coming.
Around the corner,
Jesus coming. Around the corner, Jesus coming.
Pale pembeni,
Yesu waja.
Pale pembeni,
Yesu waja.
Pale pembeni,
Yesu waja. Pale pembeni, Yesu waja.
Mwambie mwenzako,
Yesu waja.
Mwambie mwenzako,
Yesu waja.
Mwambie mwenzako,
Yesu waja. Mwambie mwenzako, Yesu waja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Walioko mbele yenu ni Sunday School, watembee nyimbo mbili mkisikiza maneno nanyi mtabarikiwa.
Methali mlango wa kwanza mstari wa
Mwanangu,
wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Sijui, sijui ingekuwaje, sijui, sijui ingekuwaje, sijui, sijui nimeshindaje, sijui, sijui Nimetokaje sijui. Kwenye moto mkali,
Nimevukaje sijui.
Kwenye moto mkali,
Nimetokaje sijui.
Kwenye yale magonjwa,
Nimeponaje sijui.
Kwenye yale magonjwa,
Nimeponaje sijui.
Jamani, ni Mungu tu.
Ni Mungu amefanya, ni Mungu.
Oh, ni Mungu.
Ni Mungu ametenda, ni Mungu.
Sina cha kujibu.
Ni Mungu amefanya, ni Mungu.
Oh, ni Mungu.
Ni Mungu ametenda, ni Mungu. Sijui, sijui nimetokaje, sijui, sijui, sijui nimetokaje, sijui, sijui, sijui nimetokaje, sijui. Kwenye moto mkali
Nimevukaje sijui.
Baba, kwenye moto mkali
Nimetokaje sijui.
Kwenye yale magonjwa,
Nimeponaje sijui.
Kwenye yale magonjwa,
Nimeponaje sijui.
Jamani, ni Mungu tu.
Ni Mungu amefanya, ni Mungu.
Oh, ni Mungu.
Ni Mungu ametenda, ni Mungu.
Sina cha kujibu.
Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Oh, ni Mungu.
Ametenda.
Sina cha kujivuna.
Amefanya, ni Mungu.
Sijui, sijui nimetokaje, sijui, sijui, sijui nimeshindaje, sijui, sijui, sijui nimetokaje, sijui, sijui, sijui nimeshindaje, sijui. Kwenye moto mkali
Nimetokaje sijui.
Kwenye moto mkali,
Nimetokaje sijui.
Kwenye yale magonjwa,
Nimeponaje sijui.
Kwenye yale magonjwa,
Nimeponaje sijui.
Kwenye yale magonjwa,
Nimeponaje sijui.
Jamani, ni Mungu.
Ni Mungu amefanya, ni Mungu.
Oh, ni Mungu.
Ni Mungu ametenda, ni Mungu.
Sina cha kujibu.
Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Oh, ni Mungu.
Mungu ametenda, ni Mungu.
Oh, ni Mungu.
Mungu amefanya, ni Mungu.
Sina cha kujivuna.
Mungu ametenda, ni Mungu.
Oh, ni Mungu.
Ni Mungu amefanya, ni Mungu. I will praise you, Lord, for the grace of my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winner.
I will praise you,
Lord, For the grace of my life, you have blessed me, oh Father, now I dance like a winner.
I will praise you, Lord, for the grace of my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winner man.
Praise you, God, for the grace of my life.
You have blessed me, oh Father, now I dance like a winner man.
I will praise you, Lord, for the grace of my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winner man.
Praise you, Lord, for the grace of my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Oh, a winner man.
Oh, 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 winner man.
Oh, a winner man.
Oh, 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 winner man.
Praise you, Lord, for the grace of my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winner man.
I will praise you, Lord, for the grace of my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winner man.
I will praise you, Lord, for the grace of my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winner man.
Praise you, Lord, for the grace of my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me sing, I sing like a winner man.
When you see me sing, I sing like a winner man.
Oh, a winner man.
Oh, winner man.
Oh, a winner man.
Oh, winner man.
Oh, a winner man.
Oh, winner man.
Tuwape makofi hao watoto wetu. Wameimba vizuri, ongeza hayo makofi. Amen. Mungu awabariki. Kipindi hiki ni cha dancers. Dancers mko? Sifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu la Victoria Fellowship Baptist Church tunapenda wageni. Kama kunaye mgeni ni mara yake ya kwanza siku ya leo, nyosha mkono ili tukakutambue. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kuabudu pamoja nasi, nyosha mkono tukakutambue mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naona hakuna mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Sote twenyeji, Mungu atubariki sote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine ni wageni kwa sababu walipeza Jumapili mpaka Jumapili ya leo ni wageni. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie makofi hao wageni wa siku ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki napenda kuwapa vijana kwa ajili ya kwaya yao. Karibuni.
Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani Baba? Yowe yowe namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani Baba?
Owe owe namna gani?
Kama ni uzima umenipa wa bure, kama ni uzima umenipa wa bure, Nitakushukuru namna gani Baba?
Oe, oe, namna gani?
Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani Baba?
Oe, oe, namna gani?
Kama ni hekima umenipa wa bure, kama ni uzima umenipa wa bure, kama ni elimu umenipa Yesu Baba.
Oe, oe, namna gani?
Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani Baba?
Oe, oe, namna gani?
Baba namna gani? Baba namna gani? Baba namna gani?
Oe, oe, namna gani?
Baba namna gani? Baba namna gani? Baba namna gani?
Oe, oe, namna gani?
Baba,
Baba namna gani? Baba namna gani? Baba namna gani? Oe, oe, namna gani?
Baba,
Baba namna gani? Baba namna gani? Baba namna gani? Oe, oe, namna gani?
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Amenipa uzima, amenipa maisha. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Amenipa wokovu, amenipa maisha. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Amenipa maisha, amenipa uzima. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Ametupa furaha,
Yesu amejibu maombi yangu.
katuokoa leo,
Yesu amejibu maombi yangu.
ametupa amani.
Yesu amejibu maombi yangu.
Amen, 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 amen.
Salama salama, nikiwa na Yesu ni salama. Salama moyoni, nikiwa na Yesu ni salama.
Salama salama, nikiwa na Yesu ni salama. Salama moyoni, nikiwa na Yesu ni salama.
Salama salama, nikiwa na Yesu ni salama. Salama moyoni, nikiwa na Yesu ni salama.
Salama salama, nikiwa na Yesu ni salama. Salama moyoni, nikiwa na Yesu ni salama.
Salama salama, nikiwa na Yesu ni salama. Salama moyoni, nikiwa na Yesu ni salama.
Tuwapigie makofi vijana wetu. Amen. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambacho kiko mbele yetu ni wazee vijana wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wazee wa vijana wa zamani. Tuwapigie makofi wanapokuja.
Naupata mimi uzima wangu Golgotha, naupata mimi Golgotha, naupata mimi uzima wangu
Golgotha, naupata mimi uzima wangu.
Golgotha, naupewa mimi uzima wangu.
Golgotha, naupewa mimi uzima wangu.
Golgotha, naupata mimi uzima wangu.
Golgotha, naupata mimi uzima wangu. Golgotha, naupata mimi uzima wangu.
Golgotha, naupata mimi uzima wangu.
Golgotha, wangu. Golgotha, naupata mimi uzima wangu.
Golgotha, naupewa mimi uzima wangu.
Golgotha, naupata mimi uzima wangu. Golgotha, naupata mimi uzima wangu.
Golgotha, naupata mimi uzima wangu.
Golgotha, naupata mimi uzima wangu. Golgotha, naupata mimi uzima wangu.
Apandaye kwa Roho atavuna uzima, apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Apandaye kwa Roho atavuna uzima, apandaye kwa mwili atavuna uharibifu.
Kwa Roho atavuna uzima,
apandaye kwa mwili atavuna
uharibifu. Apandaye kwa Roho atavuna uzima, apandaye kwa mwili atavuna uharibifu.
Acha upesi na ujira wangu, kumlipa kila mtu sawa na matendo yake. Acha upesi na ujira wangu, kumlipa kila mtu sawa na matendo. Naja
Upesi na ujira wangu, kumulipa kila mtu sawa na matendo yake.
Naja
Upesi na ujira wangu, kumulipa kila mtu sawa na matendo yake.
Sidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa kila jambo wanadamu wanalolitenda linahesabiwa, lazima litahukumiwa. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa kila jambo wanadamu wanalolitenda linahesabiwa, lazima lita. Apandaye
Apandaye kwa Roho atavuna uzima, apandaye kwa mwili atavuna uharibifu.
Apandaye
Apandaye kwa Roho atavuna uzima, apandaye kwa mwili atavuna uharibifu.
Naja
Naja upesi na ujira wangu, kumulipa kila mtu sawa na matendo yake.
naja mimi.
Naja upesi na ujira wangu, kumulipa kila mtu sawa na matendo yake.
Mungu si mwanadamu hata akadhulumu, yeye ni mwaminifu na wa haki atalipa waliotenda haki wakati wa Zakaria. Kitabu cha kumbukumbu kilifunguliwa. Mungu si mwanadamu hata akadhulumu, yeye ni mwaminifu na wa haki atalipa waliotenda haki wakati wa Zakaria. Kitabu cha kumbukumbu kilifunguliwa. Apandaye
Apandaye kwa Roho atavuna uzima, apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Apandaye kwa Roho atavuna uzima, apandaye kwa mwili atavuna uharibifu.
naja
Naja upesi na ujira wangu, kumulipa kila mtu sawa na matendo yake.
mimi naja
Naja upesi na ujira wangu, kumulipa kila mtu sawa na matendo yake.
mimi naja
Naja upesi na ujira wangu, kumulipa kila mtu sawa na matendo yake.
Yesu anakuja,
Naja upesi na ujira wangu, kumulipa kila mtu sawa na matendo yake.
mimi naja naja
Naja upesi na ujira wangu, kumulipa kila mtu sawa na matendo yake.
naja naja.
Naja upesi na ujira wangu, kumulipa kila mtu sawa na matendo yake. Amen. Kwa hayo machache, Mungu wa mbinguni awabariki.
Tumaini langu ni Yesu, Mwana wa Mungu ana uzima. Tumaini langu ni Yesu, Mwana wa Mungu ana uzima. Tumaini langu ni Yesu, Mwana wa Mungu ana uzima. Tumaini langu ni Yesu, Mwana wa Mungu ana uzima. Tumaini langu ni Yesu, Mungu ana uzima. Tumaini langu ni Yesu, mwana wa Mungu ana uzima. Tumaini langu ni Yesu, mwana wa Mungu ana uzima. Tumaini langu ni Yesu, mwana wa Mungu ana uzima. Tumaini langu ni Yesu, mwana wa Mungu ana uzima. Tumaini langu ni Yesu, mwana wa Mungu ana uzima. Tumaini langu ni Yesu, mwana wa Mungu ana uzima. Kimbilio letu ni Yesu, mwana wa Mungu ana uzima. Tumaini langu ni Yesu, mwana wa Mungu ana uzima. Tumaini letu ni Yesu, mwana wa Mungu ana uzima. Tumaini langu ni Yesu, mwana wa Mungu ana uzima. Tumaini letu ni Yesu, mwana wa Mungu ana uzima. Tumaini langu ni Yesu, mwana wa Mungu ana, mwana wa Mungu ana uzima. Mwana wa Mungu ana uzima. Nasema mwana wa Mungu ana uzima. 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 Nasema mwana wa Mungu ana uzima. Mwana wa Mungu ana uzima.
Chita moyoni nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitaingia.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Mbele yenu ni kwaya ya wasichana wa zamani. Kama kuna wavulana wa zamani lazima kuwe na wasichana wa zamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wale ambao walikuwa wakituona kama vijana, nafikiri Reverend anajua huko tulikuwa tukikiwasha, si ati haya haya, tulikuwa tukicheza kweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wasichana wa zamani wako tayari kumuimbia Mungu wimbo mmoja, na mtakaposikiliza Bwana atawabariki.
Pesa na wengine wamemwacha Mungu wakienda tafuta pesa. Kumbuka alivyosema.
Yesu mlaiko, Yesu. Yesu. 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 Yesu mlaiko, Yesu. Masaika Yesu, kachiranga tena. Haleluya, kachiranga tena. Haleluya, kachiranga tena. Masaika Yesu, kachiranga tena. Haleluya, kachiranga tena. Haleluya, kachiranga tena. Masaika Yesu, kachiranga tena. Haleluya, kachiranga tena. Haleluya, kachiranga tena. Yesu, Yesu mlaiko, Yesu, Yesu, Yesu mlaiko, Yesu, Yesu, Yesu mlaiko, Yesu. Yesu, Yesu mlaiko, Yesu, Yesu, Yesu mlaiko, Yesu, Yesu, Yesu mlaiko, Yesu. Masaika Yesu, kachiranga tena. Haleluya, kachiranga tena. Haleluya, kachiranga tena. Masaika Yesu, kachiranga tena. Haleluya, kachiranga tena. Haleluya, kachiranga tena. Yesu, Yesu mlaiko, Yesu, Yesu, Yesu mlaiko, Yesu, Yesu, Yesu mlaiko, Yesu, Yesu, Yesu mlaiko, Yesu, Yesu mlaiko, Yesu, Yesu, Yesu mlaiko, Yesu, Yesu, Yesu mlaiko, Yesu.
Amen. Wapigieni makofi hao wamama. Wanajua kutingisha mabega eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki ni cha dancers wa mama njoni. Wa mama njoni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendea kipindi cha neno. Bwana Yesu asifiwe. Maana yote tunayoyafanya ni kujitayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Hasa tumekaribia kile chakula sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo praise, njoni hapa mbele ili tupate nyimbo ya kuabudu, tuombe mnenaji.
Haleluya. Haleluya. Tusimame tafadhali, tuko karibu kufika kilele. Bwana Yesu asifiwe. Tukachangamke kidogo. Haleluya. Haleluya. Mbona bado mkie msegere hima? Maana mimi naongea Kiswahili lakini kama watu hawaelewi. Ndio maana naingia kule kwetu Lungalunga. Tafadhali kama unasikia sauti na umeketi, tafadhali kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, ninakuomba simama tu kwa miguu yako. Enyeko ikikala ukisikira sauti hii, tafadhali nakuvoya uime tu.
Mikono juu, mikono juu. Oh, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Hebu mkono wako kama una uhai. Hizo huo mwili unaouona hivi ni mzuri kabisa. Mwenyezi Mungu ndo amekupatia huo mwili. Haleluya. Ukiamua kuinua mikono juu, inua. Unaufanyia maringo huo. Si chochote katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ruka ruka ruka. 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 Neema ya Bwana Yesu imenibeba. Oh, neema ya huyu Yesu imenibeba. Oh, neema ya Bwana Yesu imenibeba. Oh, neema ya Bwana Yesu imenibeba. Bwana Yesu imenibeba. Oh, neema ya Bwana Yesu imenibeba. Haleluya. Oh, neema ya Bwana Yesu imenibeba. Tikisa kidogo, cheza kikweli. Neema tu ya Mungu imekubeba, ndipo umefika siku ya leo naiona. Neema ya Bwana Yesu imenibeba. Bwana Yesu imenibeba. Neema ya Bwana Yesu imenibeba mimi wewe. Neema ya Baba yangu imenibeba. Neema ya Bwana Yesu imenibeba mimi. Neema ya Baba yangu imenibeba. Imenibeba, imenibeba, neema imenibeba, imenibeba, neema imenibeba, imenibeba, neema imenibeba, imenibeba, neema imenibeba, imenibeba. Ah. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. 1, 2, 3, kamata. Haya, tufunge macho, maana kucheza kwenyewe ni kulazimisha. Cheza, cheza, cheza. Nani? Funga macho tuombee mnenaji. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Hakika Mungu, tumekuona mwanzo wa hii ibada. Baba yangu, tazama mfalme wa amani, imefika wakati wa neno lako. Tumia tu mnenaji wako kama chombo. Wacha atakaposimama hapa akanene yale yaliyo yako. Bwana Yesu, hata sisi tukabarikiwe kupitia mnenaji wako, tukainuliwe kupitia mnenaji wako. Mungu wangu na Baba unaishi juu mbinguni, wewe umeinuliwa juu sana. Jina lako likabarikiwe, likainuliwe, maana wewe ni muweza wa yote. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa leo ni siku ya wamama Kibaptisti, Bwana Yesu asifiwe. Nasi tutaingia kwa vishindo kumleta mtumishi wa Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Wamama mpo? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tupange laini hapo tunapoingia na wimbo kumleta mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno la mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame basi wamama.
Bwana Yesu asifiwe. Pigeni makofi ninapomkabidhi mtumishi wa Mungu kipaza sauti.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Haleluya. Ni mchana mwema ambao Mungu ametuwezesha kuona, ikiwa ni juma letu la wamama ambalo ni juma limejaa neema tele tele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeona pia kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Tumetingisha mabega tukafika Western, na pia tumepanda milima tukafika Taita. Bwana Yesu asifiwe. Naona huo ni mwamko mpya kwa wamama, na wamama Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe tena. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukurani zangu za dhati kwa ajili ya baba ambaye ni Reverend wetu pamoja na mama kwa ajili ya kunipa hii nafasi, maana ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda pia kushukuru kapteni wetu ambaye ni chairlady wetu pamoja na kamati yake, nikiwa ni mmoja wao pia kwa kuniruhusu nikaweze kusimama mchana wa leo. Naomba Mungu akawabariki, na pia napenda kuwashukuru nyote ambaye Mungu amewajalia hii neema ya kuingia katika ibada ya mchana wa leo. Mungu akawabariki sana. Kwa wale ambao hawanijui, kwa majina yangu ni Janet Mgenyi. Kama we ni mzungu unaweza niita Janet John. Kama we ni mathematician unaweza niita J squared. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliamua kwenda na J. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu kwa hiyo neema, nikiwa ni mama wa watoto wawili, nikiwa nimeolewa na mume mmoja wa kiume ambaye kwa majina yake ni John Mgenyi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawamjui, leo ameamua kuwa bawabu kwa sababu amechukua nafasi ya mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoangalia kule nyuma mlangoni utamuona huyo J mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru sana. Mimi huwa si mwingi wa maneno, ijapokuwa ni mwalimu, lakini kwa mambo ya kiroho huwezi linganisha ualimu, kisomo chako na mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu chairlady wetu naye akisema ni wewe, ni wewe, utasimama tu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaambiwa kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani kulishwa na mama Reverend, karibuni sijapata buffet kutoka kwa mama, na kwa program inasema kwamba ni yeye alikuwa tulishe, lakini akaomba nikaweze kusimama kwa niaba yake. Kwa hivyo asante mama kwa ajili ya hiyo nafasi. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitachukua tu dakika 10 ama ikizidi 15, maana kuna wengine washaanza kuuza mashamba na kugawanya. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa kwa kesha najua washaanza kusinzia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba Mungu awatie nguvu na tukaweze kuenenda pamoja. Na pia neema kubwa sana nikimwona dada yangu Florence, Mungu akubariki sana. Na my brother Safari, Mungu akubariki sana, umepeza. Karibu katika ibada ya mchana wa leo. Mtanisamehe mchana wangu wa siku ya leo nitaongelea kuhusu mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni juma la wamama, naomba tu kwa leo muniruhusu tu niongee kuhusu mama. Bwana Yesu asifiwe. Naona Pastor Geoffrey ananiangalia sana, kama anasema sasa nilikuja kufanya nini na ujumbe ni wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Huenda pia ukakusaidia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitagusia sana kuhusu mama kwa sababu tuko katika juma la wamama, Na nikimwangalia Naomi ambaye alikuwa SDA, anajua Women's Week wao walikuwa wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Na makanisa mengi kama ni juma la wamama sana sana wanaongelelea kuhusu mama. Na kama hapa pia ni wakati wa kutoa mtoto, baba yetu anahubiri kuhusu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo naomba tu mkaniruhusu nikaweze kuongea kuhusu mama. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe wangu wa mchana wa leo ni kwamba kuna neema kubwa kwa wamama. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo neema kubwa kwa wamama. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama je ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mama si yule mtu yote ambaye ana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kunao wamama wana watoto na walitupa na wakaenda zao. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huwezi ukamwita mama. Bwana Yesu asifiwe. Mama ni yule ambaye anajua majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Awe aliachwa na mume pengine, lakini bora tu anajua majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo definition ya mama, usione tu msichana alikuwa na mtoto akamtupa ama akambwagia marafiki zake akafuata shughuli zake, huyo ukamwita mama. Huyo si mama. Bwana Yesu asifiwe. Mama ana neema kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini huyu mama ana neema kubwa sana? Kwa sababu amepewa neema kubwa na amepewa, yani tabia yake ni ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama ambaye amepewa neema huwa ako na plan B. Bwana Yesu asifiwe. Mama yote ambaye anajua majukumu yake ni lazima akuwe na plan B. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanapoenda mrama ni lazima awe na njia nyingine ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Na sio yule ambapo mambo yanapoenda mrama anaambia mume wake, mimi nabeba changu changu na ninaenda kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo si mama ambaye amejaa neema. Bwana Yesu asifiwe. Mama ambaye amebeba neema ni yule ambaye huwa anavumilia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuwe kuna raha, kuwe kuna shida, yeye huwa ametulia tu mahali pamoja kwa mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tena huyu mama huwa ana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mume wake hajamwachia kitu, haendi kule kibarazani kumtangaza. Bwana Yesu asifiwe. Anaficha aibu ya yule mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mama ambaye amebeba neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wazee, mchana wa leo, ninapoendelea utajua tu kama huyo mwenzako kweli amebeba neema ama unavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mama ambaye amejaa neema huwa anafikiri mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Sweti anaenda kumtangaza huko barabarani kwamba jana alileta fungu la omena, basi kila siku ni omena. Bwana Yesu asifiwe. Siongelelei kuhusu mama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea mama ambaye kila wakati huwa ana plan B. Mambo yanapoenda mbio, yanapoenda kasoro, ana njia nyingine mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa huwa nampenda huyu Florence wangu. Kunapoonyesha huwa ananiambiaga mimi naenda maana ofisi yangu imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Pastor John, hata ukiacha 50 yule mduruma mwenzangu hutamweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye huwa yuko na plan B. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoacha ile mia yako itanunua mboga, lakini unga ametoa shambani. Bwana Yesu asifiwe. Na anampenda sana huyo mama, ni mama wa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Nasi pia tunafaa tukaige huo mfano, tukakuwe wa mama ambao tunaweza kuwa na njia zingine tofauti, na tunaweza kuwa ni wamama ambao tunaweza kubeba yale ya nyumbani kwetu na yakaishia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona mfano mzuri, kulikuwa ni na mama Abigail. Bwana Yesu asifiwe. Abigail yeye alienda akatetea mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia mfalme amsamehe mume wake kwa sababu ya upumbavu, hajui kile anachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa jenzi wetu hata anamwambia kama ni mume anabebwa, anaambiwa beba beba, mbebe mpaka na hata na kama kuna paka hapo ndani mbebe hata pamoja na paka. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama kizazi cha siku hizi kunao wanaweza simama na waume zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nawaomba kwa rehema za Mungu mchana wa leo tukae kama mfano wa Abigaili. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wamama wa neema pia wana shida moja. Kwa hivyo wazee hapo msisinzie. Hawa wamama wa neema wako na shida moja. Ukiwakosea utatafuta huyo mjakiwe. Kwa sababu hawa mama ni wazuri sana, tena ni wabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kama huyo mama anajua kuomba, usicheze na hicho kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huwa na nguvu nyingine ya kipekee. Tumepewa neema nyingine ya kipekee. Kuna vitu mwanamke ana sense na unashindwa anajuaje. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo hiyo kitu imenyimwa waume zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona mama amekaa tu akakwambia, nahisi mtoto wangu analia, na hajakuja kuitwa na mtu, lakini sense zake zinamwambia mtoto wake analia. Na unapochunguza ni kweli, utakuta huyo mtoto kama alimwacha amelala, ameamka na analia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema nyingine kubwa sana wamama wamepewa. Na tena pia wamepewa neema ya kusense danger. Bwana Yesu asifiwe. Huwa wanajua kama kitu kibaya, huwa wengine wanajua, na anakuambia leo nahisi siku nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kama baba wewe unasema mimi ni kichwa, mimi ndo kusema, utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Maana mke wako anaweza akakwambia leo mume wangu nahisi usiende kazini, naona leo siku nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitii, pengine kulikuwa kitu kule mbele kingekupata, lakini unapotii na kusikia, pengine ungeenda na kuepuka. Bwana Yesu asifiwe. So sisi wamama tumepewa hiyo neema ya kusensi vitu, na nikaona mwanamke ni mtu mwingine wa kipekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu angalie hili kanisa lingekaa bila wamama kungekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wamama ni watu wa maana sana, lakini ni kwa sababu tumekosa kujielewa, tumekosa kujitambua kwamba sisi ni watu wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Adamu akasema atafutiwe msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Maana alijua haezi bila yeye. Hii dunia ingekuwa ni wanaume watupu ingetisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndiposa sisi wamama tukaekwa ili tukaweze kuwa maua ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama ni mtu wa maana sana. Kwa hivyo wazee, tambua kwamba uko na kitu cha maana katika lile boma. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hizo zote nimesema, sijasoma kitabu chochote. Pengine mnasema huyu naye atapiga story leo, hakuna kifungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaenda kustick na hiyo yangu tu moja ya kwamba wamama huwa wako na plan B. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wamama hawa unapowabeba vizuri, huwa wana funguo za kufungua hata milango yako, hata ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ama ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunapokosewa kidogo, kuna mahali pia huwa kunaenda mrama. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa unapokuwa ni mtoto wa kiburi ama ni baba wa kiburi, hujui kusema nisamehe, kuna vile utaharibikiwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa niko na babangu Vyaa, alikuwa hajaokoka nikiolewa, lakini alikuwa anaambia mume wangu kwamba mimi nikikosana na mama Kebeni, alikuwa ni dereva huyo baba, nikikosana na huyu mke wangu Naenda na Mwembe Tayari, napakia abiria na ninarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Maana huwa alikuwa anajua ni huwa alikuwa akisema kwamba akikosana na mke wake pesa yote itaishia barabarani, atashikwa na maskari bila sababu, na anaona hata haina haja aende hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipogundua siri akawa na acha kumkosea mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nikaanza kuambia kwamba mama ni mtu mzuri, na tena mama anaweza akakuharibia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuangalie na tupime maji vizuri hapo, wa baba na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi wa baba peke yao, maana hata watoto inafaa pia uangalie njia zako na yule mama na yule mamako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaambiwa kwamba mama pia anao uwezo hata wa kulani. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu watu wanasema mama akikasirika, akitingisha tu ile titi lake, unaamkwa na wazimu. Sijui kama huku Coast nyinyi mko hivyo. Wanasikia akikasirika kama aliye na kutingishie titi, utachukia maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha kuna neema kubwa sana kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuwachokesha sana, wacha twende katika neno letu la mchana. Linapatikana katika kitabu cha Kutoka, Kutoka 2 mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Kutoka 2 mstari ule wa kwanza hadi cha 10. Bwana Yesu asifiwe. Exodus wale wazungu chapter 2 verse 1 to 10. Aliyepata msomaji mzuri, naomba akanisomee hivyo vifungu na tutaendelea kuanzia hapo. Kutoka 2.
Kutoka mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbulake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vichakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani. Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mtoto mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akamnyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akasema, haya, nenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukamnyonyeshe, nami nitakulipa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamlea kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nimemtoa majini.
Amen. Na tuombe. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, napenda kulitukuza na kulinua jina lako mchana wa leo, kwa sababu hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya neno lako la wakati. Bwana Yesu, acha likawe langu, likawe na la mwingine, likaweze kuwa kioo cha maisha yetu. Bwana Yesu, kanitumie tu kama chombo, niko tayari kutumika kwa ajili ya wanao. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hii hadithi nadhani watu wengi wamesoma na tukaona kuna mama hapa ambaye alikuwa na hekima ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Mama ambaye alikuwa na plan B. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika mji huo kulikuwa kunapozaliwa watoto wavulana wanauawa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama Zipora alipozaa mtoto wake mvulana akamnyonyesha miezi 3, na alipoona mtoto wake ataenda kuuliwa, Mungu akampa hekima ya ajabu, akampa na plan B. Akaona ni vyema atengeneze kikapu na yule mtoto akamfiche ndani ya kile kikapu na akakifiche kule mtoni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema ingine ya ajabu ambayo ilikuwa na huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama asingekuwa na neema angemwacha pale akaja akauawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alitumia hekima, Mungu alimpa hekima ya ajabu na akaenda akamficha yule mtoto. Na alipomficha yule binti ya Farao alipoenda kuoga akaona kile kisafina kiko pale mtoni. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokiona akatuma mjakazi wake, na kumbe kulikuwa na yule kazini mwingine wa Zipora, sijui kazi kama ni dadake, alikuwa amejificha anachungulia kile kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoona yule binti Farao wameona kile kikapu na wameona yule mtoto, yule dadake Zipora akaenda mbio akamwambia yule binti Farao ya kwamba kunayo mama mmoja wa Kiebrania ambaye anaweza akalea yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mama alipata neema ya ajabu kwa sababu alienda na kumnyonyesha mtoto wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alimwajiri kama kijakazi, lakini hakujua kama ndiye mama yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mama akakaa pale akamnyonyesha mtoto wake, akakua mpaka yule Musa akaamua kutoroka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maarifa ya hali juu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimbosa nikaanza na utangulizi, nikaanza kusema kwamba mama ni mtu wa neema kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ama kunayo neema kubwa katika hawa wamama. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama kweli alikuwa na neema kubwa kwa sababu aliweza kumtetea yule mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakumwacha aje angamize. Akatengeneza hicho kikapu na akaona ni vyema amfiche. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wamama wa kitambo huwa walikuwa wananishangaza kuonyesha wazee wa kitambo walikuwa ni wazee wazuri. Haina haja uende ukamwona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko hayajasema kwamba alirudi kwa mme wake kuomba ruhusa ili akamfiche mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliamua mwenyewe, na kwa sababu alikuwa na mpango mwingine akaufuata huo, na yule mtoto akamwokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu Jethro sijasikia mahali kokote ametajwa, na ni kuonyesha hawa wa baba wetu. Ndio maana pia siku yao hata ya tunaposherehekea Father's Day huwa haijulikani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mahali huwa hawapatikani. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ya Mother's Day ndio inasherekewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wamama wako na mipango yao ya mibadala. Bwana Yesu asifiwe. So mimi naona kwamba wamama wa kitambo walikuwa wamama wa nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wangojei, yani angoje hasara imfikie, kisa na maana anangojea mme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kile alikuwa anaona ni kizuri anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hao wazee wa zamani pia Mungu awabariki, maana walikuwa wakija hawana maswali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ingekuwa pengine ni hao wetu wa siku hizi, unaanzwa na makofi na unaenda na nduru, hata ile mtoto itabidi ajulikane na aende. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wazee wa kitambo walikuwa ni wazee wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitakuwa na mengi, naona yangu ni hayo, na Mungu awabariki. Tutapata wimbo wa kuabudu, kila mtu aende mbele za Bwana. Na yule mama ambaye alikuwa amekata tamaa, anajidharau, anaona amepasuka pasuka miguu, hana maana, wacha kupitia neno hili la mchana wa leo ukajue kwamba wewe ni mtu wa maana katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa maana hata katika hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye tumeoleka, sisi ni watu wa maana. Hata watukatae, sisi ndio tuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoenda hata kwenu, mashemeji mawifi wakikukataa, we jimwage mwage, waambieni mimi ndio niko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wamama tukawe na ujasiri, tukajue kwamba sisi ni watu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Na wazee wetu mahali hapa, nataka mkatambue kwamba wale watoto wa watu ambao mliwatoa kwao ni watu wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watoto wetu pia nataka mkajua kwamba mama ni mtu wa maana sana. Ukitaka kubarikiwa, heshimu mama yako pia na baba yako. Sijasema uheshimu mama peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mama ana baraka nyingi sana. Yangu ni hayo. Praise and worship, karibuni